Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaone update mpaka mwezi Disemba ujenzi wa reli ya kisasa ya treni za umeme Tanzania. Nitakuonyesha mwanzo mwisho tangu Dar es Salaam Passenger Station mpaka mji kasoro bahari Morogoro, na kuishia phase ya kwanza itakayoanza kufanya kazi mwakani. Hapo unaweza kuona kituo cha Dar es Salaam Passenger Station kama kinavyoonekana. Kitizame kituo hiki chenye jumla ya ghorofa 3, floor 4, ikihusisha na ground floor, kikiwa kimejengwa kisasa kabisa katika eneo la Station Posta Dar es Salaam. Unaweza kukiona. Kisha ukitoka pale unakutana na Nkrumah Bridge, daraja litakalojengwa kisasa litakalokuwa na kebo au waya kama lilivyo daraja la Kigamboni. Kisha kama ilivyo ada ni kwamba kutoka eneo la Dar es Salaam Station mpaka maeneo ya nje ya mji reli itakuwa ni juu kwa juu, haina kupita chini, ili kuvuka barabara zote zenye msongamano wa magari. Kisha ikifika nje kidogo ya jiji itaenda chini kama kawaida. Hapo ni maeneo ya karibu na Pugu, unaweza kuona huko. Basi ujenzi wa reli unaendelea na uwekaji wa ardhi katika namna inayofaa kwa ajili ya kuja kutandika reli unaendelea. Na kile ni kituo cha abiria cha Pugu, Pugu Passenger Station. Unaweza kukiona kikiwa kiko murwa kabisa, ama kwa hakika kinavutia. Tizama kwa macho yako ndugu mtazamaji. Tunaachana na kituo hicho, tunaendelea kusonga mbele mpaka Morogoro Passenger Station. Nitakuonyesha njia nzima. Nataka ujue kwa kiasi gani reli hii imekamilika na bado nini. Angalia, reli inaendelea kujengwa, lakini pia sehemu za pembeni kuhakikisha udongo haumomonyoki zinaendelea kuwekwa sawa. Tizama sehemu ambazo maardhi yamekaa mabonde kuinama na nini, basi kumewekwa sawa ili kana kwamba reli ikipita mmomonyoko wa udongo usiharibu reli. Yani kwa kifupi, reli hii inatakiwa ya kudumu angalau miaka 100 kabla ya kuhitaji kubadilishwa nyingine tena katika njia zake. Wakati huo kutakuwa na sehemu ambazo reli inapita kwa juu, magari kwa chini, wanaita underpass wenyewe. Tizama sehemu mojawapo ni hiyo. Wakati huo pembeni ya reli kutakuwa na upandaji wa mimea mbalimbali yenye kuzuia mmomonyoko wa udongo ili kuhakikisha kwamba reli inakuwa inadumu na kwamba mmomonyoko wa udongo haui tatizo kwenye reli yetu ya kisasa ya Standard Gauge Railway SGR. Wakati huo kuna kilomita nyingi sana ambazo zimeshatandikwa reli, lakini pia sehemu zenye usumbufu zimewekwa madaraja kama hivyo. Cheki kilomita nyingi hizo ambazo zishatandikwa reli na kuwekwa sawa na nguzo za umeme zikiwa tayari. Yani na TANESCO na mashirika yaliyoingia ubia na kampuni iliyoshika mradi huu, yani Yapi Merkezi, kampuni kutoka nchini Uturuki, basi wako pamoja kuweka waya za umeme kama hivyo. Unaweza kuona wanafanya wire pulling, wanapandisha waya, wanavuta waya kwenye nguzo ili sasa treni za umeme ziweze kufanya kazi. Ikumbukwe bila waya hizi za umeme basi treni za umeme hazitafanya kazi, na kwa hivyo reli hii itageuka kuwa reli ya standard gauge lakini sio ya umeme. Mambo matamu Soga Passenger Station, kituo cha abiria cha Soga unaweza kukiona. Jionee kwa macho yako, mambo ni moto. Kituo hiki kama ambavyo unaweza kukiona na kuitizama kwa macho yako kikiwa kimekamilika kwa zaidi ya 90%, mambo ni mazuri sana. Hebu tizama mwenyewe. Tunaachana na kituo cha Soga hapa ambapo unaweza kuona kuna idadi nyingi ya reli. Ni kutokana kwamba katika vituo vya abiria lazima kuwe na reli nyingi ili kuweza kuruhusu treni kuweza kupishana. Hapa tunakutana na madaraja kidogo na kazi zimeendelea mpaka kwenye madaraja, mambo ni moto. Ditchworks zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba hata nyakati za mvua maji yanakuwa yanaweza kupata drainage system, yanaweza kwenda huku na huku. Kwa hivyo kunakuwa hakuna shida ya maji kujaa na njia za maji zinakuwa zimekaa sawa. Mambo yako vizuri kabisa. Sehemu ambazo earthworks zinaendelea ni kama hivyo.
Lakini hapo tunaona kwa mbali kituo cha abiria cha Ruvu, Ruvu Passenger Station. Kituo cha Ruvu ni hicho hapo, mambo ni matamu. Unaweza kuona nacho kimekamilika kwa zaidi ya 70%. Mambo ni matamu. Kisha tunaendelea na safari tukiachana kituo cha Ruvu, tunazidi kusonga mbele ambapo tunakutana na sehemu ambazo magari yanapita chini, reli kwa juu, mnaita underpass. Lakini kitu amazing ni daraja hili la mto Ruvu. Mto ule ule ambao huwa unapita pale Ruvu ukipita kwa basi na unakuta kuna mitambo ya Dawasco, lakini pia huko maporini umekutana na reli na daraja limewekwa na mambo yanaendelea. Mambo ni matamu kama hivyo, madaraja yanaendelea kuwekwa sawa katika mto Ruvu na kila kitu kimekaa mkao kabisa. Tizama mwenyewe kwa macho yako. Kisha baada ya hapo tunaitafuta Ngerengere. Wakati huo kilomita nyingi sana zimeshatandikwa reli na mambo ni matamu na waya unaendelea kusukwa wa umeme. Tizama mambo mazuri kama haya. Hapa ni ATS Works, sehemu ambazo vituo vya urudufishaji wa umeme. Ukiona ATS Works kama hiyo, maana yake ni kituo cha urudufishaji wa umeme au nguvu za umeme, ili treni ikija iweze kurudufishwa kulingana na horsepower ya kichwa chake, iweze kufanya kazi treni ya umeme katika reli hii ya SGR Tanzania. Hebu tizama, mambo ni matamu kama hivyo. Sehemu za marekebisho ya vichwa vya train, maintenance zinafanyika, lakini pia sehemu za ATS au urudufishaji wa nguvu za umeme wa treni pia zinarekebishwa kama hivyo. Kwa kifupi, mambo ni matamu. Treni za umeme lazima ziyoyome, lazima zitereze katika reli hii ya kisasa ya umeme ya SGR. Na unaweza kuona pia mifumo ya maji inavyozidi kuwekwa sawa na sehemu ambazo bado zinafanyiwa earthworks au usembuaji na uwekaji sawa wa ardhi, utengenezaji wa tuta, basi zinaendelea kufanyiwa hivyo. Mambo ni matamu haswa tunapokuwa tunaitafuta Ngerengere Passenger Station tunavyoitafuta. Basi unaweza kuona reli yetu ya kisasa SGR ikiwa imeongozana na reli ya zamani. Mambo ni yako matamu kabisa kutoka kampuni ya kimataifa ya kutoka nchini Uturuki, Yapi Merkezi. Tizama kazi zinavyoendelea kufanyika kuelekea Ngerengere. Hili ni eneo kati ya Ruvu na Ngerengere likiwa linaendelea kuwekwa sawa kama hivyo. Basi wanafanya ukarabati, tuta linawekwa sawa, mifumo ya maji inawekwa sawa ili kuhakikisha reli inakuwa mkao. Hapa tumefika Ngerengere Passenger Station, kituo cha abiria cha Ngerengere. Kwa nyuma unaweza kuona sehemu ya maintenance train, sehemu ya makazi ya wafanyakazi. Ndivyo itakavyokuwa katika kila kituo. Kutakuwa na ATS za ufuaji wa umeme kama hizo hapo za urudufishaji wa umeme, lakini pia kutakuwa na ofisi za wafanyakazi, kutakuwa na maduka, kutakuwa na shops, kutakuwa na sehemu za huduma za mabafu na vyoo na restrooms na nini, kutakuwa na kota za wafanyakazi wa reli, yani kutakuwa na sehemu ya reli kupumzika, kufanya maintenance, sehemu za parking za magari na kila kitu. Yani wewe njoo na gari yako, parking mpira wako pale, ingia kwenye treni, wai Dodoma, wai Dar es Salaam, wai kokote, mambo yatakuwa matamu. Tumeshaiacha Ngerengere, tunaitafuta mji kasoro bahari, yani Morogoro Passenger Station. Tukaone na kwenyewe wamefikia wapi. Kipindi kile walikuwa wanaanza, sasa tukaone Morogoro wamefikia wapi. Hapo ni underpass, underpass ambapo magari yatapita chini, reli itapita juu. Kisha tunaendelea kusonga mbele. Tizama madaraja kwenye sehemu zenye mabonde kuinama na majimaji, sehemu ambazo ni wetlands, basi yanaendelea kuwekwa kama hivyo ili sehemu kama hiyo isije kuwa usumbufu. Unaweza kuona hapo sasa ni eneo la kuvuka Morogoro Road. Unaweza kuona hapo eneo la kuvuka Morogoro Road inawekwa daraja hapo, reli itapita na magari yatapita. Unaweza kuona hapo. Sasa tunaelekea Morogoro Passenger Station. Yaani hapo tunaelekea Morogoro Passenger Station. Tunavuka kwanza hii underpass kisha tuelekee Morogoro Passenger Station. Underpass hiyo ni ile ambayo inavuka Morogoro pale kuingia Morogoro mjini.
Ambapo magari yatakuwa yakipita juu, treni itapita chini chini pale rap. Nadhani kwa aliyepita hivi karibuni ameshuhudia kitu kama hicho. Ndugu mtazamaji wa television, unaweza kuona kwamba mambo yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 75. Hapo tunakutana na sehemu ambazo zinafanyika utility ducts kuhakikisha kwamba mifumo ya maji inakaa sawa, drainage systems zinakuwa zinakaa murwa kabisa kuruhusu maji kuweza kupenya vizuri. Ile kule unaoiona ni manispaa ya Morogoro, mji kasoro bahari, na huko ndiko tunakoendea. Unaweza kuona hapo, na ndiyo mwisho wa mradi wetu. Baada ya kufahamu mambo haya mazuri, nikukumbushe usisahau kugonga subscribe hapa chini ya video ili uendelee kupatiwa mradi huu mpaka siku ya kwanza ambayo treni ya umeme inapita katika reli yetu. Utashuhudia ukisubscribe hapa ukiwa na sisi. Lakini pia usisahau kugonga like katika video hii. Muhimu zaidi, usisahau kutuachia maoni kuhusu mradi huu. Wewe mtazamo wako ukoje na unasemaje, unashauri nini kwa serikali, kwa kampuni inayotekeleza mradi huu ya Yapi Merkezi na kwetu watangazaji Jenafa TV? Na lolote unalojisikia kushauri, kusema, kuongea, pia unaweza kutukosoa.